Ya kuamini kuwa viongozi au elimu za Waafrika zimebinafsishwa. Kwa nini wanaweza watu wanaokuwa na maliasili mbili tu, wana mafuta na wana gesi, maisha yao, mazingira ya maisha yao, miji yao ni bora zaidi na vijana wa Kitanzania, vijana wa Kiuganda, vijana wa Kirwanda, wa Kiburundi na kadhalika, Wakongomani ndugu zangu, wapo katika mataifa haya kutafuta maisha, harakati za maisha yao. Nikisema elimu za Afrika au elimu za ndugu zangu waliokuwa Afrika, Waafrika wenzangu, kuwa baadhi yao zimebinafsishwa, sina maana ya kutukana, sina maana ya kudharau elimu zao, lakini na maana ya kuwakumbusha tuna kila sababu ya kuleta mapinduzi ya kiuchumi, lakini mapinduzi ya kifikra, ili badala ya ndugu zetu kuja kuhangaika kwenye jua kali kama hili, waweze kuhangaikia nyumbani, kama vijana wetu wametoka katika nchi zetu wanakuja kutafuta maisha yao katika nchi hizi za falme za Kiarabu. Inasikitisha sana, inaumiza sana kuona watu wenye maliasili mbili tu wana mazingira mazuri, nasi bila aibu tunatoka huko kwetu tunakuja kuomba, tunakuja kukopa na tunakuja kutafuta maisha kwenye nchi za namna hii. Ni jambo linahuzunisha na linasikitisha sana. Ndiyo maana mimi kama TR Msigwa huwa sikubali kwa 90% wasomi waliokuwa katika bara la Afrika, na sio Tanzania tu. Mimi nimetembea nchi nyingi za Afrika, nimealikwa kwenda kuona namna gani watu wanaopambana na maisha, namna gani virus wanavyoharibu maisha yao, namna gani wanatumia vipimo. Lakini unataka kuamini neno la rais wa Kenya enzi hizo Arap Moi kuwa Afrika wanalaana, na tusiwazingishie wazungu. Wazungu hawatushikii bastola kichwani. Ni ulimbukeni wetu, uwezo wetu mdogo wa kufikiri. Tunaingia kwenye mikataba ya hovyo, tunaingia kwenye mambo ya hovyo kwa sababu ya vitu viwili tu. Kitu cha kwanza kwa mtazamo wangu ni uvivu wa kufikiri, uvivu wa kufikiri. Kitu cha pili ambao kinaifanya Afrika kutoendelea vizuri ni roho mbaya na chuki na ubinafsi ndio unafanya Afrika kuwa hivi ilivyo leo. Kumbuka TR Msigwa si mwanasiasa na sifungamani na chama chochote kile. Nilisema na niseme tena, nashawishika kutaka kuambia watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wana kila sababu nina kila sababu ya kuwaomba ni yupi anastahiki kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini bado niko kwenye research nikizungumza kwa sababu naona hata jana nimeangalia klipu yangu moja inatizamwa na zaidi ya watu 90,000, bado watu kadhaa ifikie 100,000. Kwa nina watu wengi sana katika nchi nyingi za Afrika ambao wanafuatilia mazungumzo yangu na katika nchi hizi za Kiarabu, lakini nchi za Ulaya, kutokana na mawazo yangu, kutokana na mchango wangu ili kuwasaidia ndugu zangu waliokuwa katika nchi mbalimbali wanaoteseka na kupata changamoto kubwa wakati wakitumia ARV. Alioleta mapinduzi ya ARV au njia mbadala ya ARV katika Afrika ni TR Msigwa, ndio ambaye anaweza kusimama akatetea hoja na akaonesha. Hakuna kitu kizuri kama kusema unachojua. Kusema unachojua ni jambo zuri sana, lakini zuri zaidi ambalo mimi nimeliweka ni kuthibitisha ninachofanya. Ukitembelea YouTube 1 na YouTube 2, ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, ni watu zaidi ya 6,000 ambao tumewasaidia au tumesaidiana nao kuhakikisha afya zao zinakuwa imara, wanaendelea na maisha yao na wanafurahi. Wengine wameenda mbele kama clip niliyoituma jana kuwaomba. Mimi ni mtu wa kawaida sana. Asilimia kubwa ya watu ambao nafanya nao kazi nimeacha kuwafanya nao kazi Ni wao kunitambua kama mimi bosi. Ukifanya hivyo kwangu ni kosa kubwa. Nataka tuwe pamoja, tuwe level moja, asiwe mmoja anajimwambafai kwa mwingine. Ni jambo zuri mkiwa katika level moja, mmoja anaweza akatoa mawazo mazuri yakaleta tija, na kuliko mmoja kujiona bora mwingine kujiona sio bora. Enzi za Mwalimu lilikuwa linatumika neno ndugu, halikutumika neno mheshimiwa. Unaona leo tuna waheshimiwa wengi, lakini mambo ya hovyo yanafanywa na hawa tunawaita waheshimiwa, kisa yuko kwenye V8 tu anaongea Kiingereza, mambo ya hovyo kabisa, mpaka unabana pua kwa kusikiliza maneno anayoongea, lakini kwa sababu anaongea Kiingereza unaona ni jambo la maana sana, kumbe ni neno la kipuuzi tu. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana ambalo nimesema tuna kila sababu ya kurudi nyumbani, tuna kila sababu ya kuitazama nyumbani, tuna kila sababu ya kulijenga taifa letu, tuna kila sababu ya kuleta mapinduzi ya kifikra ndani ya taifa letu. Lakini haimaanishi tusitembei, haimaanishi watu wasisafiri wakabadilisha mtazamo wakaona. Leo mimi naona ni mara nyingi natembelea nchi hizi, lakini naona maendeleo kila kukicha. Wamanga hawa wanajaribu kuleta mabadiliko, wanaishi vizuri, lakini kinachonipa mshangao mimi ni kimoja tu, wana vitu viwili tu hawa lakini leo wamefanya kila kitu. Unaona garden, tizama chani, unaona hata maua yao naona yamestawi vizuri, na ni joto kweli kweli, yani ni jua linawaka kweli kweli, lakini majani yako green, unashindwa kuelewa. Sisi tuna hewa nzuri, tuna mito mingi, lakini hakuna la maana tu, na ukilisema inaonekana wewe ni mwana ni jambo, sio jambo zuri hata kidogo. Hii ni nukta ya kwanza ya mazungumzo yangu ya siku ya leo, nikiwa katika barabara, nikitoka hatua moja nikienda hatua nyingine, nikiwa na ndugu yangu ananipa msaada wa kunipeleka kwenye shughuli zangu na shughuli zetu zote. Kwa nafarijika kuona niko na kijana mwema mzuri zaidi ambaye yuko makini katika taifa hili la Kiarabu. Hiyo ni nukta ya kwanza, lakini nukta ya pili, niliahidi Mungu akipenda mwezi wa 9 nitaelekea mkoani Kigoma, na dhamira ya kwenda Kigoma ni kukamilisha au kuongeza jitihada kuhakikisha sio mwezi mmoja sasa, ni kuhakikisha tunaweza kumsaidia mtu mwenye kuishi na mistari miwili akapata tija kwa kutumia dawa muda mfupi, na tukampa muda wa miezi 3 tukimkagua na tukiweza kujua yuko salama, na akiwa salama awe huru na safari ya maisha yake. Leo katika mataifa haya ya ndugu zetu wa Manga, ikigundulika wewe mgeni una changamoto ya mistari miwili, kwa maana ni positive, watakusafirisha ukaugulie kwenu. Lakini ndugu zao nilikuwa napata ripoti moja ya rafiki yangu yuko katika taifa la Omani, kesi za ndoa tu ambazo wamekuwa na maambukizi ni zaidi ya 20,000, lakini hawezi wakawafukuza, ni ndugu zao na wako katika taifa lao na wanafanya kazi. Lakini ikiwa wewe ni Mtanzania lazima wakurudishe Tanzania, wao watakupeleka nchi yote, kwa sababu hawataki jambo hili. Si jambo baya, lakini tunaona katika mataifa haya ya Kiarabu na mataifa mengine, tunataka tuwe na jibu zuri na jibu la kutosha kwa muda mfupi. Nimepata fursa ya kuongea dakika chache hizi nikiwa barabarani. Kwa hiyo ukiona klipu yangu haikuwa nzuri sana usinilaumu. Nimepata mawazo haya, nimeona niyafikishe kwenye TikTok, niyafikishe kwenye YouTube, niyafikishe kwenye Facebook na mitandao mingine ya kijamii, lakini lengo ni kukuambia Mtanzania mwenzangu, una sababu au una kila sababu ya msingi ya kutumia maarifa yako, kutumia kipaji chako kuhakikisha unalisaidia taifa lako, si kuliangamiza taifa lako. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya jambo jema sana. Kinyume na hapo, hautokuwa umefanya jambo jema, utajiharibia mwenyewe na si jambo zuri hata kidogo. Lakini ukimsikiliza Benjamin William Mkapa alizungumza neno la maana sana kuhusu kuzitizama Kwa mtazamo mpana elimu zetu. Haiwezekani mtu anamaliza chuo kikuu bado analalamika, anataka asaidiwe. Serikali yoyote duniani wajibu wake ni kutoa mazingira mazuri, lakini watu watumie elimu zao, vipaji vyao kuhakikisha wanajikwamua wao na kuwakwamua wenzao. Sasa kama ni kijana, kazi yako ni kulalamika, kazi yako ni unapoteza muda mwingi kulalamika kuliko kupoteza muda mwingi kutafakari namna gani unaweza ukajikwamua na ukamkwamua mwenzako. Leo tizama TR-MSIGWA, tuko watu takribani 20 kwenye timu ya 4A9 ambao nimeanza kazi hii nikiwa peke yangu, lakini leo na watu hawa wako tu katika nchi ya Tanzania ambao wanafanya nao kazi, na mimi ndo nifikiri nifanye kila kitu ili sisi na wao tuishi vizuri. Ningesubiri niajiriwe au ningesubiri nipewe mtaji, ningepewa na nani? Wakati mama yangu alikuwa anauza sambusa. Mi hodari sana wa kukunja sambusa kwa sababu ndio msingi wa mama yangu. Yaani ilikuwa mtaji wake hausikumbuki kama ulikuwa unafika 5,000. Lakini hakufanya mambo ya ovyo, alitumia msingi ule kununua kilo ya nyama, kununua kilo ya unga na kuanzisha mradi mdogo ukaweza kutufanya sisi wanaye tuweze kukua, na hatimaye leo TR-MSIGWA hakuna nchi isiyonijua. Mimi na marafiki wengi Amerika, na marafiki wengi Uingereza, na marafiki wengi Belgium, na marafiki wengi Sweden. Hakuna taifa, nilifanya hesabu karibia 90% ya mataifa ya kimagharibi nina wadau, na ni kwa sababu niliweza kubuni kitu, kutengeneza kitu ambacho kinafanya wao wanitafute. Halikadhalika katika mataifa ya Afrika, halikadhalika katika mataifa ya Kiarabu. Ningelikaa nikasubiri, ni nani angeniwezesha hilo? Wakati mama yangu alikuwa hana mtaji, hakuna ndugu yetu mwenye mtaji mkubwa, lakini tumeweza kuhakikisha tuna eneo kubwa sana ambalo tunaweza kupanda miti mingi na ikawa ni msaada mkubwa katika bara la Afrika kwa nidhamu tu. Nidhamu, ukipata shilingi 100 tunaiweka, hatuwezi kuitumia kwa sababu tuna malengo nayo, ndio imetufikisha hapo. Kwa nayasema haya si kwa kujimwamba fai, nayasema haya kutuma salamu kwa Watanzania. Tutumie maarifa, tupunguze kulalamika, tulijenge taifa letu. Narudia tena, Wamanga hawa ukitizama miji yao inapendeza, wana vitu viwili tu ambavyo ndivyo vinawasaidia sana. Ukichunguza itakuwa labda gesi, itakuwa labda mafuta, lakini sisi tuna Tanzanite, tuna kila aina ya madini, tuna kila aina ya wanyama, tuna mito. Sasa nikiwaambia elimu za Afrika zimebinafsishwa, TR-MSIGWA anakuwa katukana nani na anakuwa kamkosea nani? Lazima tukubali ukweli tu. Unajua, unapoambiwa ukweli lazima ukiri kwanza huu ni ukweli, ili upate fursa ya kuweza kujitathmini na kuchunguza kitu gani kizuri ili uweze kukifanya, ili uweze kuondokana na hali hiyo iliyokuwepo. Tuna kila sababu ya kumtizama rais wetu kwa jicho jema au kwa jicho zuri, kutokana na harakati zake za kuendeleza kile ambacho kiliachwa na mtangulizi wake na vyote vinakwenda kumalizika. Ni hatua moja nzuri, lakini tunataka tuende mbele zaidi. Naamini inawezekana tukafikia siku moja Tanzania tunapita kwenye barabara nzuri, kwenye mazingira mazuri, maisha mazuri, na watu wa nchi nyingi za Afrika wanatamani kuja kutafuta maisha yao katika bara la Afrika. Lakini kumbuka, hakuna sababu ya Mtanzania mwenye akili madhubuti, mwenye matumizi sahihi ya akili aendelee kuhangaika na kula mavidonge yenye madhara makubwa, hayana tija. Na sasa hivi walivyokuwa wanaona Afrika ni shamba lao, muda si mrefu wataleta sindano. Rwanda tayari wanatumia sindano, ukichomwa mwezi huu unakaa mpaka mwezi mwingine. Leo Ulaya, nilikuwa naongea na vijana Ulaya, wananiambia utachagua sindano au utachagua kumeza kidonge, ni hiari yako. Kwa nini upate tabu hiyo wakati tuna dawa nzuri 4A9, dawa salama, dawa imepimwa? Na lazima tuwe na msimamo na lazima tujivunie vyetu, tupende vyetu, tujivunie vyetu, tuthamini vyetu. Ndio jambo zuri linaloweza likatufanya tuheshimike.
Lakini ikiwa kazi yetu ni kukumbatia na kuwapigia makofi watoto wenzetu, utakumbuka kitabu kilichoandikwa na kijana mwenye asili ya Kiomani, lakini ni Mtanzania kwa maana Mzanzibari, anasema kwa heri uhuru, kwa heri ukoloni. Inawezekana ukataka kuamini hivyo, lakini ni lazima tupate uhuru wa uhakika, lakini mapinduzi makubwa ya kifikra, lakini mapinduzi makubwa ya kiuchumi yanaweza yakatusaidia tukafikia nasi tukasema tunajivunia. Tunajivuna kwa kiasi kinachotosha, lakini lazima tuzidishe zaidi. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana wa Kitanzania, tuna kila sababu ya kulijenga taifa letu. Tuna kila sababu ya kutumia maarifa yetu kuhakikisha taifa letu linakuwa bora. Tusipotezi muda mwingi wa kulalamika. Nimetoa mfano mimi, nami ningekuwa hodari wa kulalamika, sidhani kama ningefika hapa nilipo leo. Lakini natafakari nini nifanye, natafakari kitu gani nifanye. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania wenzangu, tunaweza. Kuchelewa kufika sio sababu ya kushindwa kufika tunapotaka kwenda. Ni hatua moja muhimu ya kujitambua. Tukijitambua sisi ni wakina nani, tunatakiwa kufanya nini, ni hatua nzuri zaidi. Naamini Watanzania wana kila sababu ya kujiuliza kwa nini tuko hapa tulipo leo, nini tufanye ili tusogee mbele zaidi. Hii ni nukta yangu ya kwanza. Lakini nukta yangu ya pili, kwa dakika 20 hizi ambayo nimepata fursa ya kuongea, bado tunawatafuta watu ambao hawajapona kwa dozi moja, lakini katumia kipimo kizuri. Nitumie kipimo kupitia namba yangu ya WhatsApp ya 0752819047 ili nitapobahatika kwenda mkoani Kigoma tujue katika wale watu ambao hawajapata mafanikio kwa muda wa mwezi, tuone ni namna gani tunawasaidia ili wafikie kwenye lengo hilo na wafurahie maisha yao na waondokane na utumwa wa kula karanga, waondokane na utumwa wa kutumia 4A9. Mtu amalize dozi aendelee na maisha yake kuliko kila wakati anafikiria kuwa yeye ni positive. Mtu mwingine anashindwa kumwambia mkewe au kumwambia mpenzi wake, anajua akimwambia ndoa imekufa, mahusiano yamekufa. Hapana, hakuna sababu ya kuhangaika, hakuna sababu ya kufedheheka. Tuna jawabu zuri, na jawabu zuri ni kutumia dawa ya 4A9 iliyovumbuliwa na TR Msigwa, ambayo imekuwa inasambaa kwa kasi sana, imekuwa maarufu sana barani Afrika na nje ya bara la Afrika. Na kinachodhihirisha ni kuona watu wengi wanamiminika kwenye YouTube, watu wengi wanamiminika kwenye TikTok, na nafarijika na niwashukuru sana kuona nikitupa klipu inatembelewa na watu zaidi ya 90,000 mpaka 100,000. Ni jambo la kumshukuru Mungu na kuweka historia nzuri kuwa watu wengi wananifuatilia, watu wengi wanataka kuona leo TR Msigwa kazungumza nini, leo TR Msigwa amefanya nini. Nina kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu, nina kila sababu ya kuwapongeza watu ambao wanatuunga mkono, wanatupa ushauri, wanashirikiana nasi kwa kila njia. Sina cha kuwalipa, Mungu ni karimu sana. Tunamuomba awalipe kutokana na kile kinachostahiki wao kulipwa. Hatuna zaidi ya hicho tunachoweza kusema. Muhimu kuwasiliana nami, kuzungumza nami. Siko Afrika, niko nje ya bara la Afrika. Unaweza ukatumia 0752819047, lakini unaweza ukatumia 071364666691. Naamini muda si mrefu nyumbani kutanoga zaidi. Kwa hiyo natoa wito wa Tanzania waliokuwa nje ya Tanzania walitizame taifa lao kwa jicho pana. Nyumbani ni nyumbani. Ndio jambo muhimu naweza kusema katika mazungumzo yangu ya leo, takriban dakika 19 nikizungumza nikiwa katika Falme za Kiarabu. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.